Young Africans kupoteza kwa mabao 2-0. Ndugu yangu, umeiona Young Africans leo ligi ya mabingwa barani Afrika?
Nimewaona nyuma mwiko. Leo mwiko umekaa kule kule kwenye mahali pake. Mwiko umekaa kule kule, umekataa kwenda kukaa mbele. Mwiko umekaa kwenye sehemu yake kule kule.
Hamna.
We binafsi unaenda kusajili madawa ya kuua magugu, unategemea utafanikiwa. Eti dipu mchezaji. Anazurura zurura tu uwanjani. Mchezaji pale nimemuona mmoja tu.
Nani mchezaji?
Yule yule Allan Okello bwana mdogo. Alafu ametoka anaingiwa yule yule mkongwe ambaye alipigwa goli la mizizi New Amaan Zanzibar, ndio akaonekana ataenda kuinusuru timu. Kumbe ndo akaenda kuiangamiza timu. Baada ya kuingia tu watu wanapiga chuma ya pili. Mwalimu anaanza kuhangaika tena, anaanza kuwapunguza mabeki wake wa maana, anarukaruka kuingiza mastrike. Timu ile timu mechi ilimpalia ile. Yule kocha mechi ilimpalia ile. Yeye alijua wale mashujaa mechi ya makubaliano. Yaani kabla ya muda mipango inaendelea. Ile sio mechi ya makubaliano, ile mechi ya kimkakati. Kwa binafsi leo sio kufungwa tu, leo wamenyanyasika. Watani leo wamenyanyasika. Leo nimekiona cha mtema kuni kwa watani zangu. Wenyewe wanasema ndani mtiti, nje mtiti. Leo nimeiona pale Cairo Misri. Nimeiona Cairo Misri. Sababu wao kila siku wao wanajifananisha kwamba wao na national level sawa. Yaani wewe nafasi ya 12, nafasi ya kwanza barani Afrika, alafu ukasema wewe level sawa. Kwanza watambue kwamba mashindano haya yeye ndio mwamba, ndio mwenye mashindano yake mpaka sasa. Na yeye ndio aliochukua mara nyingi kombe lile. Kalikosa msimu ulioisha, lakini msimu huu analitaka tena alipate kombe lake. Wewe unapiga kelele unasema kwamba wewe sawa na Ahly. Kwa hiyo binafsi leo wamewapa dozi ambaye inalingana na ugonjwa wao ambao wanao. Goli mbili safi. Leo Ijumaa, kama unavyojua Ijumaa rakaa zake ni mbili tu. Yani Ijumaa ni siku kubwa sana, lakini rakaa zake hizo mbili tu. Na wakapigwa hizo hizo.
Bwana wamesajili, lakini tambo zilikuwa nyingi kweli kweli. Leo wamekutana na wanaume kamili, magwiji wa mpira wa Afrika, wakawatoa nishai Young Africans.
Sasa una wachezaji majina mazito eti Damalo. Mara huku kuna mtu anaitwa si Dipu.
PDD tena wanasema.
Wamempa jina sasa leo kanani kawa PDD. Leo PDD nani? Sio anasema yule anataka Gamishale yule. Kipa bora wa AFCON. Kafanywa nini? Angalia magoli aliyofungwa. Magoli ya kikatili blaza. Alo yule jamaa alofunga yale magoli. Yule kama vipi saizi akamatwa aweke central. Yule jamaa alofunga yale magoli, yule kapteni. Yule ana hatari sana. Sababu lile goli la kwanza la kichwa ile, yani Diarra anaifuata anaigusa kama hivi anasema asante kwa kushiriki.
Diarra anaigusa?
Asante kwa kushiriki, goli safi linaenda kambani. Lakini angalia chuma ya pili ile. Ngome na sasa. Wanasachi inatiwa kwenye mfumo kama kawaida. Mwamba kaiona tena akachagua engo kule. Diarra alikuwa mtu kama wa kusindikiza, anasoma ishara. Kama alikuwa anamwambia Baka kakabe pale. Ngoma kambani. Kumbe ndio anaelekeza anataka ifuate. Leo wamenyanyasika sana watani zetu. Leo wamepigwa mpira mwingi sana. Hasa wao wanapiga hesabu kwamba wanaenda robo finali. Wao wataoga, watavaa nguo nzuri, watakula biliani, sawa? Ila hata baa hawaendi. Sio mjini tu, hata baa tu hawaendi.
Mbona mnawakatia tamaa mapema?
Hawana timu ya kwenda tu robo finali. Hawana timu ya kwenda tu robo finali.
Hawana
Sawa, mechi tatu una goli moja. Wenzako mechi tatu wana goli saba, wana pointi saba. Alafu unasema unaenda robo finali. Robo finali ya wapi? Lada ya Ndondo Cup.
Usimkatie tamaa Young Africans unajua.
Na mfahamu yule yuko hapa toka kinamsha saa 8 usiku, data yake iko hapa, hatoboi. Mimi namfahamu vizuri nyuma mwiko hatoboi.
Data yake
iko hapa. Msimu uliopita. Sawa, wana Pacome, wana Aziz Ki, wana Chama, wana Maxi.
wanachama,
Sawa? Si umeelewa kwa makini kabla Aziz Ki hajaondoka huko. Lakini wamekusanya alama 8, wakaoga wakamaliza wakabaki nyumbani. Msimu huu Aziz Ki yupo. Sawa, ambaye ndio ilikuwa roho yao, wamebaki na roho moja ya Pacome. Sawa, na Pacome mwenyewe kocha huyo anamuingiza sabu. Sabu haijatiki hiyo. Sawa, kwa sababu ana Allan Okello, ana Damalo sijui, ana Dipu, yani Dipu acheze alafu Pacome atoke sabu. Kwa kweli unajitaka wewe. Ule muda wote hata utasikia kama walivyoandamana kule. Yule swali alimwacha kule kwenye kisiwa kule Malawi. Na huyu unaweza kashangaa naye akaenda kuachwa pale Morocco. Si ndio kituo kinachofuata wakimaliza mechi ya tarehe 30 hapa New Amaan Zanzibar? Kituo kinachofuata Morocco. Alafu ndio waje kumaliza mechi ya mwisho hapa na wale wauza mitumba kule Algeria. Wale watachukua alama 3. Kwa hiyo msimu huu
Kwa hiyo anaenda akiwa na alama 9.
Sio 9. Naenda wapi? Mimi nimekwambia anaoga, anakula chakula kizuri mjini.
Sasa anakuja kuzichukua tatu zingine hapa za Ahly.
Ahly anaenda robo finali kupitia nyuma mwiko. Tunza maneno yangu. Ahly akishapata hizi alama 6 anakuwa tayari kashafuzwa na alama zake 10, maisha yanaendelea. Yeye anabaki na alama zake ngapi? Hizi hizi 4. Yaani anastiki hapa hapa. Sawa? Nyuma endi, mbele ya endi, anabaki katikati. Pale pale tu kama gurudumu la gari. Gari inatembea kilomita 20,000, lakini yeye liko pale pale.
Vipi mlitarajia kwa leo mtani kupoteza?
Nilitarajia tena goli nyingi, lakini wao kwa sababu wamejua leo ni Ijumaa, wamehapa dozi inayoendana na siku ya Ijumaa. Hicho tu ndo kimewapunguzia kasi. Lakini wenyewe wamejisifia kweli, tumeupiga mwingi kweli. Na mimi kweli nasema leo wameupiga mwingi. Sababu goli mbili kucheza na Ahly, kufungwa goli mbili timu kama hii ni jambo kubwa. Kwa hiyo wameshinda kwa matokeo haya. Juzi hapa wametoka kumpiga mtu goli 6, walijua Ahly watakaa vyumbani nao wapange mipango, waboreshe mkataba. Ndio waende kwenye mechi. Kule hakuna kuboresha mkataba. Sawa? Wala kupewa geti pasi mpya kule. Kule kinapigwa tu. Sasa wameonyeshwa kazi kule. Wameruka ruka, wameruka ruka jioni watu wanawachomeka goli la kikatili. Safi, wametulia. Kipindi cha pili wameruka ruka, wamewekwa chuma nyingine. Yale magoli kama unayafuatilia, yale magoli yalifungwa barani Ulaya, sio kwenye bara letu la Afrika. Yale magoli magumu sana. Kwa hiyo naamini binafsi kile kitoto kinachoitwa mashuhuri kile, naamini hapa kitakuja kufanya shughuli yenyewe. Kule kimebipu tu. Shughuli itafanyika hapa. Sababu kile kitoto mechi na wale ndugu zetu wa hapo walijalia wauza mitumba, waliwafunga zile goli zao 5. Yule mwamba alitokea sabu. Alienda kaeka kamba mbili. Yaani sio mtu wa kawaida kawaida. Sawa? Na huyu seka wao kapteni hawezi kuwa kapteni mzembe. Yule anastahili kuwa kapteni. Kapteni unakuwa unaruka ruka, yule ndo kapteni sasa. Yaani anatumia nafasi zinazotengenezwa.
Hujamuona Bakari Nondo Mwamnyeto?
Bakari Nondo Mwamnyeto alilamba nyasi au kumuona? Kuna watu wawili walizalilishwa muda huo huo. Kalamba nyasi Mwamnyeto, kafuatwa na huyo anamuita Kijobu si Kijobu, kaambia wewe tulia chini hapo. Mwamba anapiga pasi inaingia, lakini umaiti tu wa beki aliyokuwepo hapa akaiondoa. Lakini kwa tayari watu wanaenda kusababisha maafa mengine. Leo wameteseka nyuma mwiko. Yaani nilikuwa na hesabu pasi mpaka nasinzia. Hizi pasi wanapiga Ahly au Barcelona hii. Kwa hiyo leo nimefurahi sana. Leo nimeona kandanda.
Pengine labda kabla ya mchezo mwalimu alizungumza na kusema ya kwamba katika ardhi ya Tanzania, kocha wa Ahly na nukuu, katika ardhi ya Tanzania anafahamu kuna timu inashika nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Lakini pia vile vile akaenda mbele na kwa kina zaidi akasema anaifahamu Young Africans imekuwa na mchezo mzuri zaidi kwenye eneo la uwanja. Young Africans huenda walilewa na hii neno mchezo mzuri ndani ya uwanja.
Ndio walivyosifiwa. Si ndio walivyosifiwa?
Kabla ya mchezo.
Siku zote kocha mwenye uweredi lazima aanze kukupa maua yako ili ulewe sifa alafu aende kwa kukandamiza. Sasa hapa hajamkandamiza. Hapa amefungua tu pipe. Subiri maji yataanza kumwagika kule. New Amaan Zanzibar. Mimi nakwambia watakimbiana pale. Wenyewe wanapaita si Guantanamo, sio wamekupa jina gani pale?
Tena unaambiwa pale hatoki mtu.
Si ndio wamekupa jina pale. Paka sema Benjamin Mkapa tumesema pale machinjioni pale. Lupaso pale hatoki mtu. Wao wamebadilisha jina, wameenda New Amaan Zanzibar, wanapaita Guantanamo. Pale hapakuwa Guantanamo pale. Pale sio Guantanamo, wabadilishe jina.
Pale wapi?
Mimi ndo nakwambia sasa. Pale itakuwa Urusi au Ukraine.
Pale wamekuja Farabati kachukua chuma zake kaondoka.
Kala ngapi si goli hilo la kugonga gonga? Kwa nini watu waliwekwa goli pale refa Alama 3.
Kubwa si alama 3?
Asubiri. Alama 3 wamsubiri yule muuza mitumba wa Algeria. Mechi ya mwisho watapata alama zao 3, wanafikisha alama 7, wanabaki nyumbani. Shughuli imeisha. Mimi tunza maneno yangu.
Wao wanasema wanaenda Morocco, wanaenda kuchukua 3 zingine wanaziona.
Morocco wanamfunga nani?
Farabati.
Farabati yule hapa alofanywa figisu hapa, akakataliwa goli lake pale wanatoboa. Mimi nakwambia Mwarabu anamfunga yeye ni yule tu. Yule muuza mitumba pale Algeria. Yule peke yake ndo anaweza kumfunga. Kuna timu nyingine inaweza kuifunga. Kule hakuna kuboresha mikataba. Sawa? Kule hakuna kuboresha mikataba. Yaani kabla ya mechi ninaboresha mkataba kwanza na hiyo timu, alafu ndo mkacheze mechi. Watu hawa wamefunga goli 6. Mbona kule sikuona hata goli moja? Au wale waliofunga goli 6 hawakucheza? Eti waliofunga goli 6 dhidi ya Mashujaa leo hawakucheza? Si ndio wale kina Dipu? Si ndio wale kina Damalo? Leo hawakuwepo.
Kina PDD.
Wanajua wanawapa majina magumu. PDD anaweza kuwa yule. PDD anaweza kuwa yule. Ah, wambadilishe jina sasa. Kapiga on target ngapi? Kama kweli huyo PDD. PDD kapteni wa Ahly.
Lakini striker
ndio PDD sasa yule. PDD yule kapteni wa Ahly.
Kafanyaje yule?
One mistake one goal. Two chance two goal. Sasa yule ndo anajua atakuwa aitwa PDD.
Ile combination ya Pacome, Dube pamoja na Depu leo mjaiona?
Hamna kitu. Mimi kwanza sasa hivi hapa nishapigia simu ndugu zangu kule Dar es Salaam kwa sababu mimi niko Dodoma huko. Naendelea kula bata, naendelea kufanya yetu. Niwapigia simu wafanye mahusiano na engineer kwa sababu wako karibu, na wakimkosa engineer wamtafutie Alikamwe au Alafatiaji. Ile dawa inaitwa Dipu nilikuwa natafuta muda mrefu sana. Ile dawa inaua kunguni, sisimizi, Dipu.
Dipu.
Sawa? Ile inaua wadudu wote wanaoruka na kutambaa wote inaua. Lakini pia dawa ile imeenda mbali. Ile inaua magugu. Si unaona kuna dawa zinamwagiliwa kwenye magugu yanakauka yenyewe. Ile dawa inaua magugu. Kwa hiyo binafsi nataka nipate chupa hata 20 pale za Dipu.
Nikipata chupa 20 za dipu, mimi naamini binafsi suluhisho itakuwa limepatikana. Hutaona kunguni kwa watu wenye kunguni, lakini hutaona sisimizi, sawa? Na wadudu wengine wote wanaoruka, wote inaua. Lakini pia shamba langu nitalima kwa raha sana. Magugu yote, sawa, magugu yote yatakufa kwa wakati, sababu shamba langu napata shida sana. Kila siku nikifyeka magugu dakika 2 tu yamerudi. Nikifyeka magugu dakika 2 yamerudi. Lakini naamini binafsi nikipata dawa ya dipu magugu yatakuwa yameondoka na ndio itakuwa suluhisho la mimi kupata mazao mazuri.
Huwe na akiba ya maneno. Hii ni football. Football iko hivi. Ngoja nikupe story kidogo.
Angalia kamera, angalia kamera.
Anaangalia kamera.
Angalia kamera.
Football iko hivi. Kuna wakati wa mistake. Amezungumza vizuri, mistake mbili goli mbili. Sawa eh? Lakini unayemzungumzia mistake mbili goli mbili ana pointi 4. Wewe shehe wangu una pointi ngapi? Nimemaliza.
Usiondoke, usiondoke. Njoo nikujibu sasa. Njoo nikujibu. Si umeona naondoka? Njoo nikujibu. Sawa? Wewe umecheza dakika 260. Una goli moja. Tujiulize, ule uwanja ule ndio ule wa ukuta ule mpira unagonga kwenye ukuta, yani mpira goli aliingii. Magoli si yapo mule. Timu kubwa. Inajiita timu kubwa Tanzania. Sawa?
Haipingiki.
Kashachukua ubingwa mara 4 Tanzania.
Sema mabingwa watetezi.
Kombe la mpaka muandamane ndio mabingwa. Kule hakuna kuandamana, kule unashenyetwa tu. Blaza, kule kuandamana hakuna, kule pira linapigwa uwanjani. Waliandamana kule. Kuna goli pale kusema kwamba labda kulikuwa kuna goli la offside. Kule hakuna maandamano. Sio, mnaelewa kwa makini. Kwa nini ninachokiamini mimi binafsi, nyuma mwiko. Ogeni vizuri, vaeni nguo nzuri, ila mjini hamtokwenda. Kama Simba hatorejea kwenye makali yake kurejesha heshima yake msimu huu, mimi naamini tutapoteza nafasi ya kwenda hatua robo finali.
Unafikiri ni nini ambacho kimewaangusha leo Young Africans? Unadhani ni kitu gani haswa? Pengine labda ni maelewano mazuri ama shida ni mahali ambako ama ni mpinzani ambaye walikutana naye hii leo?
Majibu unayo, ushajijibu mwenyewe kwamba wamekutana na mtu tofauti na wao. Yaani daraja ni tofauti sasa na mbingu na ardhi. Mbingu iko juu, ardhi tunayo chini tunaikanyaga.
Lakini wao
Ndio tofauti ambao walikutana nao wao. Lakini wangekutana na kina Mashujaa, walikuwa wanajipigia kama kawaida. Kwa sababu hawakuwa na mchezo mbaya, walikuwa na mchezo mzuri, lakini waliokutana nayo ni mzuri zaidi yao. Unapozungumzia Ahly, sawa, ni Yanga nyingine. Ahly ni timu kubwa barani Afrika. Huwezi kumzungumzia sawa na nyuma mwiko nafasi ya 12 huko. Mtu yuko nafasi ya kwanza. At least mzungumzie Simba kwa sababu yuko nafasi ya 5. Nafasi ya 5 naye maka tuzidi nafasi 4 tu kutoka pale. Maana ni watu ambao tuko daraja moja. Sio nyuma mwiko hata kwenye top 10 hayupo.
Yaani Simba na Ahly, ila Young Africans na Ahly.
Tupo daraja moja. Mbingu na ardhi. Simba top 5. Nyuma mwiko yuko kwenye top 10, ni vitu vile tofauti. Mgugo yupo kwenye top 5.
Sawa, tukatai. Una maendeleo gani kwa muda huu wa misimu miaka 4 mfululizo?
Quarter final ngapi? Champions, subiri. Quarter final Champions League ni 4. Subiri basi. Quarter final Champions League ni 4. Sawa. Shirikisho 2 na finali moja ninayo mpaka sasa. Sawa. Yeye alikuwa anatamba kama kacheza finali.
Hiyo ndio mafanikio uliokuwa nayo.
Sio mafanikio kufanya vizuri kwenye mashindano. Subiri basi, kufanya vizuri kwenye mashindano sio lazima uchukue ubingwa. Usipochukua ubingwa kuna hatua ukifika, maana tayari nimefaulu. Sasa wewe uko nafasi ya 100 utasema na wewe umefaulu.
Nikuulize swali moja.
Niulize.
CAF alishawahi kutoa ratiba na kusema ya kwamba hizi ndizo timu ambazo zimeingia robo finali mara nyingi.
Zipo. Takwimu hiyo ipo. Na ndio maana kuna ile African Football League walichukuliwa wale waliokuwa kwenye top 10 pale. Ndio wakapelekwa kwenye zile timu 8. Nyuma mwiko alikuwepo. Ulimuona pale? Lakini Simba alikuwepo. Na hata hichi cheo alichopewa Engineer Hersi, cheo hichi itakuwa wapewe vilabu vitano Afrika ikiwemo Ahly, Simba na vile vilabu vingine Esperance, Mamelodi, ndio watakuwa wapewe hizi nafasi. Lakini kwa sababu viongozi wa klabu ya Simba walikuwa nje ya Tanzania na majukumu yao mengine, hawakuhudhuria kile kikao, wakatoa mwakilishi ndio akapelekwa engineer. Ndio wanachotamba nao hiki cheo, lakini kilikuwa kimuhusu. Wewe unalima mchicha, nani anaweza kukupa cheo? Lakini cheo kakipata kwa sababu sisi tumeruhusu cheo kwao. Wao kusahihi kupata hiki cheo. Na ndio maana unaona anatamba tamba. Eti unasema una timu bora. Timu bora inashindwa kufanya vizuri. Wewe unaenda kusajili dawa ya kuulia magugu unasema una wachezaji. Nimewaambia Allan Okello ameshindwa kuipitisha timu yake ya Vipers ya Uganda kwenda kwenye mashindano makubwa barani Afrika.
Allan Okello?
Kashindwa kuivusha timu yake ya Vipers kwenda kwenye mashindano makubwa barani Afrika. Eti akaivusha nyuma mwiko. Yaani kule kwenye mwiko yeye ndo akautoe mwiko auvushe upeleke mbele. Inawezekana kutoa mwiko kule aipeleke mbele. Wale wamefeli. Kwa hiyo Allan Okello sio njia ya yeye kuisaidia timu kwenda kwenye mashindano makubwa. Wao wamefeli, wataishia makundi. Sawa, wataishia makundi, lakini sisi binafsi kwa usajili kuna chuma kimedondoka huko kutoka Kongo. Iko chuma ni hatari babu. Kinafunga na ulimi hicho. Chuma kinafunga na ulimi kimedondoka.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili hapa. Kesho mnacheza dhidi ya Esperance de Tunisia.
Wachezaji kadha wa kadha ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club rasmi wako tayari kwa ajili ya kutumikia mchezo wa kesho. Mnaiona matumaini yakienda kuanza kwa mnyama Simba Lunyasi hapo kesho?
Binafsi ngoma itakuwa 50-50. Simba dhidi Esperance. Wachezaji ambao wameingia kwenye dirisha dogo ni wachezaji wenye daraja kubwa na mwingine anayajua zaidi haya mashindano. Hata asipocheza tu, akiwa uwanjani akiwa anatembea awe anafundisha tu. Matokeo yanapatikana.
Nani huyo?
Clatous Chota Chama hata asipocheza tu, asimame pale katikati pale, awe anafundisha tu kwa mikono. Basi maelekezo yanaenda vizuri, tunaenda kupata matokeo. Unaambiwa kasaji kuna chuma kimetua huko kutoka Kongo, chuma hatari kinafunga na ulimi. Wewe umesikia kinazungumzwa kwamba nyuma mwiko anaenda kukichota. Sasa hivi hakuna kukaa chini ya mwembe kusubiri mtu angushe embe wewe uokote. Sasa hivi hakuna, kila mtu apambane na hali yake. Tumemulika Okello amemkimbilia. Kuna mchezaji gani tumemulika? Sasa tumemulika yule Damaro.
Ulimtaka.
Ngoja, yule Damaro tumemulika. Eti yule dawa kuua wadudu umesikia sasa tumemulika.
Mlimtaka.
Wale wameenda kuokota okota. Sasa tunawanyoosha kwenye hii dirisha dogo. Simba ameamua kufanya umafia, nilikwambia Simba anafanya umafia. Sasa umafia unaanza kuuona kesho pale Esperance de Tunis. Pale unaweza karusha ngumi wale.
Wala pap mkafungwa.
Kufungwa ni sehemu ya mchezo, lakini mimi naipa 80% timu yangu. Kwamba naamini kwa ingizo hili la dirisha dogo, hawa watu ambao wanaenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi, mimi naamini ukaenda kuungana na wale, tutaendelea kunywa mtoli. Maana wengine wanakuambia kunywa mtoli nyama unazikuta chini. Sasa hivi nyama tunakula kabisa. Ukisubiri nyama ziwe chini zitakuwa zishapoa, zitakuwa za baridi, zitapoteza ladha. Kunywa mtoli, tikisa, toa na nyama tafuna. Yaani tunachokifanya sisi sasa hivi.
Shukrani sana mnara.
Asante sana.